Poa mzima?
Mzima sio?
Alhamdulillah, mshukuru Mwenyezi Mungu. Ya, tunashukuru tumepata point tatu na magoli matatu. Tunazidi kujiimarisha kileleni, yani sisi ndio tupo juu, tuna top score wa ligi mpaka sasa ambao ni Fiston Kalala Mayele. Kila akipiga simu hawapokei. Tunasubiri apige tena simu tukiwa Manungu sasa.
Apige simu akiwa Manungu, mbona mbali? Si mna game tarehe 25 dhidi ya Azam.
25 imeisha, tarehe 25 imeisha kwa sababu Azam, ngoja nikwambie kitu.
mnawasahau Azam.
Tumeshinda mechi iliyopita hapa, amepiga simu hawajapokea. Leo pia hawajapokea. Kwa hiyo za Dar es Salaam hawazishiki kwa sababu wanatumia usafiri wa Costa. Yaani wako chini sana, wanatumia wako chini maana mtandao unazingua. Kwa hiyo tunasubiria tu kama Manungu huenda inshallah wanaweza wakapiga wakapokea simu zetu.
Kwa Manungu.
Yeah, huenda.
Kumekuwa na mfululizo wa goli 3-3 kuanzia dhidi ya Polisi, dhidi ya Coastal.
Wanasemaje chache?
Yaani mwendelezo wa goli hizo 3-3.
Yaani wanasemaje hizo goli tatu wenyewe chache au Eh?
nyingi? Kama vile mnaanzisha kifurushi cha 3G.
Aha. Wanashangaa hichi kifurushi kikubwa. Mimi niwaambie sasa hii raundi ya pili. Raundi ya pili huenda ikaamuliwa na magoli. Kwa hiyo tumeamua kidogo tuongeze dozi. Na dozi tunaitoa kadi ya mgonjwa anavyokuja. Mgonjwa akiwa anaumwa zaidi tunaongeza dozi. Mgonjwa akija na afadhali tunatoa dozi ya goli moja wanaishi nayo. Lakini Coast ni tawi la ndugu zetu. Shida kidogo. Shina likiwa lina njaa hata matawi yanapata njaa, yana kiu. Hicho ndio kitokea hapo. Kwa hiyo shina lina njaa ndio maana Coast tumewanyosha kidogo.
Sasa nyinyi mmeanza mnaenda na tano, ndio mmeanza na wenyewe mmeanza na tatu, ndio mmeanza na tano, tano, tano.
Tano, tano, tano.
Mmeanza na tano pale Geita.
Tutauliza wabezi pale tano kwa sababu wewe mpira kama ukiangalia marejeo utaona hizo tano zipatikanaje. Mambo ni mengi lakini mwisho wa siku wamepata 5.3, si ndio? Lakini ujiulize mtangazaji, goli tano zinafungwa, yule mchezaji wao ambao wanamtegemea kwa ajili ya mfungaji wa magoli kwao hapati goli. Tunapata mashaka kidogo.
Mashaka gani tena?
Zingie tano, wewe uko wapi? Eh? Yaani wewe nyumbani kwako, wewe ndo baba mwenye nyumba, si ndio? Anakuja mgeni mpaka anaondoka, wewe hujaona naye, ni kweli? Angalia leo Mayele hapa, goli tatu yumo. Ukifunga mbili yumo, ukifunga moja yumo. Ndio tunataka hivyo, tunataka hivyo. Ndio maana ukiwapigia simu hawapokei. Mayele kila akipiga simu hawapokei. Kwa sababu yule wanamtegemea. Najua hawajamleta kwa sababu ya kufunga magoli, ila imetokea kama bahati. Ndio tunamjua mtu wa magoli ndio kwao, ndio striker wao. Ila striker wao tunajua ni Kibu na Boko. Ila huyo alipopota popote imetokea basi ndo striker wenu jamani, ndo striker wenu. Mbona apokei?
Mzunguko wa kwanza kwenye mechi dhidi ya Azam palitoshana nguvu goli 2-2. Hapa nyie mkirudi kutoka nyuma, walifunga la kwanza mkasawazisha, wakafunga la pili mkasawazisha. Mechi inayofuata tarehe 25 hapo sio mbali.
Sisi tunasema tunawakaribisha Azam katika dimba hili la Lupaso Mkapa Stadium. Tunajua wana timu nzuri, wana wachezaji wazuri wenye viwango vizuri vya kucheza ligi kuu ya NBC. Lakini Yanga Afrika pia tuna wachezaji wazuri. Kwa hiyo atakaye amka vizuri atafanya vizuri inshallah.
Shukrani sana.
Asante sana.